Karibuni ndugu watazamaji wa TV ya Dr. Chikalamoto katika mada zetu mbalimbali, na wakaribisha siku ya leo ili tuendelee na mada zetu mbalimbali zinazoendelea katika TV yetu. Siku ya leo Dr. Chikalamoto ningependa niwaletee elimu ndogo itakayowapa faida katika maisha yetu ya kila siku. Nimekuwa nikiwaleteni elimu kila siku, lakini hizi elimu naombeni mzifuatilie na mtanipa matokeo yake. Msisite kunipa matokeo yake mnapokuwa mnapata mafanikio juu ya hizi elimu, kwa sababu ni elimu muhimu sana na ni elimu ambazo zinakufanya wewe binadamu uishi katika msingi iliyokuwa sahihi. Usiishi ili mradi kuishi, kwa sababu sisi binadamu tunaishi ili mradi kuishi. Kwa hiyo tusiishi ili mradi kuishi. Sasa ningependa kuwaelezeni kitu kimoja, kwa sababu sisi wanadamu tunapokuwa tunaishi katika nyumba zetu, katika maeneo yetu, tunapenda tuweze tukayapendezesha kwa maua mbalimbali, kwa miti mbalimbali, kwa vitu mbalimbali, ili mazingira yetu yaonekane yenye muonekano mzuri, wenye kupendeza watu na yenye kupendeza vitu vyovyote vinavyovizunguka pale. Kwa sababu mtu yoyote akipita kwenye nyumba yako akikuta umepanda vitu ambavyo vinapendezesha, vinaleta hadhi ya nyumba yako, vinaleta thamani ya nyumba yako, vinaleta mvuto wa nyumba yako. Kwa hiyo vile vile ninavyotaka kukuambia, vile vile kuna miti ambayo ukiipanda moja kwa moja katika mji wako, hiyo miti inaleta baraka na inaleta mvuto. Ni miti ambayo inaleta mavuno, ni miti ambayo inaleta, utakapoangalia kuanzia Januari mpaka Februari, miti itakuwa inakupa ishara kwamba wewe unakwenda kufanikiwa kwa kiwango gani, unakwenda kukua kiuchumi kwa kiwango gani, kwa kutumia miti hiyo hiyo unaopanda kwenye mji wako. Kwa hiyo miti ina tafsiri. Watu hivi, kila kitu kilichopo katika hii dunia, kama umepewa elimu, kama umepewa karma, utajua kila kitu kina tafsiri yake. Na ndio maana hata miti hii ya kuchimba dawa, kuna miti ambayo ukichimba dawa ukinywa ni sumu, inakuondoa kabisa, inatoa uhai wako. Lakini kuna miti ambayo ni dawa, kuna miti ambayo ni mvuto wa biashara, ni mvuto wa mambo yako. Kwa hiyo kila kitu katika hii dunia kina tafsiri yake, kina jambo lake. Kwa hiyo usione kila kitu kipo kwa ajili kipo tu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alivyoumba hivi vitu, alivileta kwa maana. Alileta matunda watu wa yale ili waweze wakapata nani, wakaboresha afya zao. Alileta mizizi ya dawa, miti, ili watu wanywe waweze wakapona. Sasa unapokuwa katika mji wako, naomba ili uweze ukawa unajua ishara ya mafanikio kwa mwaka huu yatakwendaje, upande miti ya namna hii. Hii miti itakupa ishara moja kwa moja. Unaweza ukapanda mti, kuna miti, mti wa mwembe. Mti wa mwembe unakupa ishara ya wewe mwaka huu utafanikiwa kwa kiwango gani. Yaani kama mtu aliyepanda mazao atavuna mazao kwa ukubwa gani. Mwembe ni mzuri na una faida sana kupanda kwenye mji wako au kupanda kwenye shamba lako. Vile vile kuna mti wa mpera. Mti wa mpera nao ni mti ambao una mvuto mkubwa sana na una ishara nzuri sana katika kipato na mavuno yako wewe, na kujua kwamba mwaka huu utavuna kiwango gani. Kwa hiyo ni miti hiyo, mti wa mpera. Vile vile mti wa mtopetope. Mti wa mtopetope nao ni muhimu sana, ukipata wasaha nao kuweza kuufuga katika nyumba yako ni vizuri sana, utakupa faida na utakupa ishara nzuri ya kujua kwamba wewe mwaka huu utakuwa kiuchumi kwa kiwango gani, wewe mwaka huu utafanikiwa kwa kiwango gani. Ni miti ambayo itakupa faida kwa kia. Ipo miti mingi sana, lakini kwa siku ya leo niongelee hiyo miti michache. Siku zitakazokuwa zinakuja nitaendelea kuwajuza miti ya aina mbalimbali ambayo ni miti yenye faida na ni miti ambayo haina hasara katika mji wako, na ni miti ambayo ukiangalia kwamba huu mwembe umezaa mwaka huu kwa kiwango hiki, ni ishara. Kuna vitu nitakuja nikueleze. Ukiona mwembe umezaa sana au mpera umezaa sana, na vitu nitakuja nikueleze katika hizo klipu zetu zinazokuja mbeleni kwamba ukiona mwembe umezaa sana, ishara ni nini inayokuja katika maisha yako. Ukiona mtopetope umezaa vipi, au mstafeli au sijui mpera, ni ishara gani katika mwaka huo.
Ukiona imezaa matunda machache ni ishara gani? Vyote hivyo nitakuelekeza katika vipindi vyetu. Kikubwa, endelea kusubscribe hii chaneli yetu, utaendelea kupata hizo elimu na kuweza kulike ili na watu wengine elimu hii wafikie kwa urahisi sana. Na wewe ambao tayari umesha subscribe, bonyeza kengele hapo ili itakapokuwa naleta hii kipindi kila siku na shusha, kinakupa taarifa kwamba muangalie Dr. Chikalamoto leo ana elimu gani ya kukupatia wewe, ya kukuondoa kwenye changamoto, ya kukuletea mafanikio yako katika maisha yako. Naendelea kupiga namba hiyo ya simu ya hapo chini inayotembea ili uweze kuweza kuwasiliana na mimi, kuniuliza swali lolote utakalohitaji kuniuliza, na kama una shida yoyote.